Niajeje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Si unajua leo ni dabi ya Kariakoo, niko hapa na Agnes na Faisal Toto, yani Fei Toto bana. Naona bana Agnes ameahidi kama Faisal leo akifunga, amemwahidi atamzalia mtoto leo. Faisal tu akifunga amemwahidi atamzalia mtoto. Agnes au AGGY Baby ni msanii wa Bongo Movie ambaye ameahidi kumzalia mchezaji wa Yanga Faisal Toto endapo atafunga kwenye mchezo ya leo ya dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga. Mchezo huo unaovuta hisia za wengi unapigwa kuanzia muda wa saa 11 jioni katika dimba la Benjamin Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Ni mwenyewe nitakuwa mmoja wapo kutazama mchezo huo bana. Agnes bana ameahidi kumzalia mtoto Faisal akifunga tu bao, akifunga haijalishi matokeo yatakuwa ni ngapi, akifunga kama amefungwa 3-5, ila yeye tu kafunga, basi ana zawadi ya kuzaliwa mtoto. Fei Toto akifunga na muahidi kabisa kwamba anioe na nipo tayari kumzalia mtoto. Hiyo ndiyo zawadi yake. Zawadi ya leo ya Faisal akifunga tu goli kwenye dabi hiyo ya Kariakoo kati ya watani wa jadi Simba na Yanga. Unaona wanatoka Jangwani, wanatoka mtaa wa Msimbazi bana. Unaona akifunga tu leo kwenye dabi hiyo, Faisal atazawadiwa zawadi ya mtoto, ni kumzalia mtoto. Amesema baby Agnes ambaye ni baby AGGY Baby aliyepata umaarufu kwa kutaka kulipiwa mahali ya shilingi milioni 5 endapo kuna mtu anataka kumwoa. Endapo kuna mtu anataka kumwoa bana, ameahidi atamlipia, aliahidi alipie shilingi milioni 500, lakini hiyo leo kwa leo haitakuwa mahali ya shilingi 500. Faisal ana kazi moja tu ya kufanya. Kazi hiyo ni kufunga katika mechi ya leo. Achana na mambo ya mahali ya shilingi milioni 500, sisi tunataka goli tu. Ameahidi kumwoa. Atamuoa Agnes ambaye ni mwigizaji wa Bongo Movie bana, na atamzalia mtoto. Ni zawadi ya kipekee ambayo atakapewa Faisal andapo atafunga goli leo kwenye mechi ya leo, atapewa zawadi ya mtoto. Yani zawadi ya mtoto, atazaliwa mtoto bana. Lakini wadau na wenyewe walikuja kushusha komenti hapo chini, lana, hatutaki, hatukutaki kwenye timu yetu bana, yetu. Sawa we dada, hatukutaki. Huyu kachukizwa na kitendo hicho bana. Faisal mwenyewe anasemaje juu ya wazo hilo? Faisal yeye mwenyewe anasemaje juu ya wazo hilo la kutupa mbegu zake mwituni? Faisal anazungumzia vipi wazo hilo la Agnes msanii wa Bongo Movie? Anazungumziaje hilo swala? Unaona, hatuhitaji watoto. Faisal mwenyewe mtoto, alafu amuongezee mtoto. Faisal mwenyewe ni mtoto, alafu amuongezee mtoto. Inakueje? Mtoto kamzaa mtoto, mtoto anamlea mtoto. Unaona itakueje? Unaona, lakini huyu hapa alikuja kwamba akasema kwamba huyu hapa alikuja Tanzania bwana, huyu naye eti ni kioo cha jamii. Du, Tanzania nchi inayosapoti ujinga, huyu naye ni kioo cha jamii da. Lakini huyu hapa alikuja akasema, kwani yeye Faisal Fei Toto anataka umzalie mtoto? Kwani yeye Faisal anataka umzalie mtoto? Mwehu huyo hana akili. Faisal unasemaje? Tupige piga bao moja tu hapo, achana na mambo ya milioni 500. Mtoto huyu hapo kajileta mwenyewe. Unaona? Kaambiwa Fei anapenda wazee. Kaambiwa Fei anapenda wazee. Unaona? Ningekuwa Uingereza soon angebaka CR7. Wi angembaka soon, angembaka CR7. Hata mali atamali, huyu atasema hata mala mzalia atamzalia mme wangu tena. We dada vipi, umechanganyikiwa, unataka kumzalia mme wake? Zaituni.
Njema. Unataka kumzalia mume wake? Dada vipi, umechanganyikiwa bana? Feisal kaoa bana, huyu hapa kajitokeza bana, unaona. Lakini wamekutana wote ni machoko, wamekutana wote ni machoko. Yani mtoto apewe tena mtoto, hayo maisha gani sasa? Watoto kulea mtoto. Yani mtoto apewe mtoto, hayo maisha gani sasa ya watoto kuleana? Lakini hapa kaishiwa sela huyo kichwani, kaishiwa sela huyo kichwani. Dunia imeisha da, dunia imeisha. Kaka emoji za kulia. Mdada, madada wa Kitanzania mnazidi kupoteza samani, kisa akili ndogo za kufikiria na kupenda kiki. Unaona, wadada wa Kitanzania wanazidi kupoteza samani kisha akili ndogo za kupenda kiki. Da, sasa hivi wana mbemenda dogo ala wa naona nenda zako huko. Makahaba wanapoamua kujitangaza, makahaba wanapoamua kujitangaza hawanaga kazi ndogo bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba dunia inaenda kasi sana. Akaweka emoji za kulia, nimeanza kwenda aende zake huyo naye. Unaona vyangu posti bana chi. Unaona huyo ndo huyu ujinga Bongo Movie unawakwamisha. Huu ujinga ndo Bongo Movie unawakwamisha. Bongo Movie huyu hapa alisema Bongo Movie imeshabaki kwa mama tu. Bongo Movie imeshabaki kwa mama tu, make anaupiga mwingi kwenye Royal Tour. Lakini sasa akikutana da Yanga bana. Naona kwa hiyo goli la Feisal Toto lina thamani ya milioni 500. Unaambiwa goli la Feisal Toto lina thamani ya shilingi milioni 500. Goli moja ya Feisal Toto lina thamani ya shilingi milioni 500. Mungu tusaidie, leo tunaenda kucheza na wananchi makoro. Unaona Mgato huyu alikuja akakomenti hapo, lakini kazi kwako, kazi kwako Feisal. Nchi hii chizi huyu unampa kushare ya ngono afunge, Unampa rushwa ya ngono afunge. Dunia inakimbia sana, yani toka mahali ya 500 hadi goli moja la uwanjani. Dunia inaenda kasi sana, goli moja hadi mnaona bana, labda afunge Ramazani, labda afunge Ramazani. Mwanamke akili hana huyo. Mix toka zako hapa bana. Sasa kama hataki unazaaje wewe pimbino? Unaona sasa kuanza ni kitu cha ajabu sana, na anza paka atashindwa yeye aseme tu anamtaka Feisal. Basi mazungumzo ya nini? Sijaona kama hiyo ni zawadi ya ajabu. Watu wanaanza kila leo tupumzisheni basi. Watu wanazaa kila leo, tupumzisheni bana. Kaona aibu, anataka Feisal akapige mzigo leo. Unaona, nikajua unampa mkundu, kumbe nikajua unampa mkundu, kumbe kuzaa hata bure linazaa. Mpe mavi labda kidogo itafaa. Unaona mpenzi msikilizaji wa channel yetu kabisa Safi ya Safi Online, hiyo ndio ilikuwa issue. Kwa hiyo Feisal bana, goli lake moja tu lina thamani ya shilingi milioni 500. Goli moja lina thamani ya mahali ya Agnes, msanii kutoka Bongo Movie. Mpenzi msikilizaji, weka comment yako hapo chini. Je, Feisal afunge leo abebe mzigo kamzalie au atakuwa amepigwa chenga? Je, mama tu ndo amebaki kuwa Bongo Movie? Bongo Movie wamejishusha kwa upumbavu kama huu, kama wadau wanavyosema. Weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.